Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Kutana na Jean Bedel Bokassa, rais aliyependa starehe kuliko wote barani Afrika katika utawala wake. Miongoni mwa watawala waliokuwa na visa na vituko vingi katika bara hili la Afrika ni mfalme wa kujipachika wa Afrika ya Kati, Jean Bedel Bokassa. Jean Bedel Bokassa akiwa anaongoza nchi maskini kabisa duniani alifanya sherehe ya kujisimika kama mfalme mnamo mwaka 1977 kwa kutumia kiasi sawa na shilingi bilioni 32 za Kitanzania za wakati huu. Lile taji lake la ufalme peke yake liligharimu kiasi cha shilingi bilioni 3 za Kitanzania. Jean Bedel Bokassa alikuwa dikteta wa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Alikuwa na wake 17 na watoto 50. Alifanywa yatima Wafaransa walipomuua baba yake akiwa na miaka 6 tu. Baada ya baba yake kufa, mama yake naye alijiua. Jean Bedel Bokassa alipata kupigana vita ya pili ya dunia chini ya Wafaransa. Baadaye alikuja kumpindua rais aliyekuwa ndugu yake mnamo mwaka 1965. Alijipa cheo cha Field Marshal na kutengeneza uniform maalum kwa sababu ya wingi wa medali alizojipatia. Akienda kutembelea nchi alikuwa anagawa almasi, kila nchi anaotua anagawa almasi. Alikuwa ni gawagawa huyu. Alikuwa na majumba zaidi ya 6 nchini Ufaransa. Pia alikuwa na majumba mengine nchini mwake. Katika majumba yake mengine aliyokuwa nayo nchini mwake, jumba lake mojawapo lilikuwa na bwawa la mamba na simba wa kufugwa. Alitumia mamba hao na simba kuulia wapinzani wake. Kila mpinzani basi anaonja umauti kupitia bwawa la simba na mamba. Wake zake huyu mfalme walikuwa ni Mchina, Mjerumani, Mswideni, Mtunisia na Mromania. Aliwaweka nyumba tofauti na alikuwa akiwatembelea kila siku na kusababisha foleni kubwa barabarani kutokana na wingi wa safari hizo, huku akiambatana na misafara mizito. Imagine, pata picha, anatoka Mbezi kuja Kariakoo, basi magari yatajaa kutoka Mbezi mpaka Ubungo msafara wake. Mfalme Jean Bedel Bokassa alipinduliwa na Wafaransa baada ya kuwa wanafunzi waliokuwa wanaandamana. Alifungia wanafunzi takribani 30 kwenye jela mtu mmoja. Yaani kichumba kimoja tu cha mtu mmoja wanafungiwa wanafunzi 30 kama wafungwa. Walipompindua kwenye friji yake walikuta nyama za watu. Ni kwamba huyu mfalme baada ya kumpindua madarakani, walipoenda nyumbani kwake wakafungua friji na kukuta nyama za watu. Ina maana huyu alikuwa ana wale wale watu walionona nona, lakini sio kwa HMG kwamba alikuwa analiwa, bali wale walionona nona ambao wewe upendi kulaiki ndio mlikuwa mnaliwa hapo. Ni utani huu, usichukulie kama kawaida mpendwa. Mwishoni mwa maisha yake alitumia kusoma Biblia na huku akiwa anajiita mtume wa Yesu. Hatimaye alifariki mnamo mwaka 1996 kutokana na ugonjwa wa moyo. Bila shaka ni presha kukosa nyama za watu. Asante kwa kufuatilia HMG. Hizi zilikuwa ni hisabati za kumwangazia Jean Bedel Bokassa kutoka Afrika ya Kati, rais aliyependa starehe kuliko wote barani Afrika.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.